Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, nimejitokeza mara ya kwanza kutumia mtandao wa kijamii, lakini nayo maoni nitakayoyatoa yanayohusu na katiba mpya, lakini pia na kushauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni mwanasiasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Ni kiongozi wa chini kabisa, ni katibu wa tawi la Bugalika Kusini, kata ya Pamba, wilaya Nyamagana. Kuwa na leji ya chini si kwamba kutojua siasa na kutojua yale mazuri yanayoendelea. Ndugu zangu, kujitokeza kwenye mtandao wa kijamii ni haki yangu. Kushauri serikali ni haki yangu ya msingi, lakini kutoa maoni kuhusu katiba ni haki yangu ya msingi, imradi tu nisivuke mpaka wa sheria. Ndugu zangu wa Tanzania, ninajua Watanzania wameongelea katiba mpya. Nataka niseme na mimi, katiba ni roho ya kila Mtanzania. Katiba ikishagundulika, katiba sasa ni mbovu, katiba inaweza ikawagawa wananchi. Ninaishauri serikali isije katiba ikaja ikatugawa Watanzania tuliokuwa tumependana. Ndugu zangu, katiba nzuri inaunganisha Watanzania, inaunganisha wanasiasa, inaunganisha kila sekta ili kuwa pamoja na kucheka pamoja. Ndugu zangu, ninajua siasa, ninajua kufunga, lakini pia najua kufungwa. Ukishaligundua hilo, wewe ni mwanasiasa uliokomaa. Ndugu zangu wa Tanzania, nataka nishauri kwanza chama changu cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na hiki ninachokisema si rafiki kwa watu wachache ambao hawajaiva zaidi kisiasa. Wataelewa kuna kitu ambacho kinachoendelea kwangu. Hakuna chochote kinachoendelea kwangu isipokuwa tu naishauri chama changu. Ndugu wanachama wenzangu, chama kukijenga ni kazi. Lazima myafahamu mnayoyafanya. Lazima mfahamu mnaongoza wananchi. Tutambue yale mabaya yanayofanywa na wenzetu, tuyakemee. Yanayofanywa mazuri na wenzetu tuwapongeze. Kufanya hivyo ni kukijenga chama. Ukishapongeza kiongozi yoyote anayetokana chama kingine, hususan Chama cha Mapinduzi, na mtu amesimama na kuweza kutamka ambayo yanalenga kujenga taifa hili, ukamshukuru, si kwamba umeweza kukiponda chama chako, mbali unakijenga chama chako, kwa sababu wananchi wataweza kukusikiliza na nini unachompongeza, kipi kilichofanywa mpaka umpongeze. Basi watagundua kama ni kitu kizuri ambacho unakipongeza, hakika wananchi watakuamini kwamba kumbe hata tukimpa dola, hakika anatambua mabaya na mazuri.
kwa watu wengine au chama kingine. Kwa kufanya hivyo ni kujenga chama. Tusing'ang'ane na yale mabaya yanayofanywa. Haiwezekani mtu yote yeye tangiepo utotoni anafanyaga mabaya tu mabaya tu mabaya mabaya tu. Si kweli. Kuna yale anayo mengine ameyafanya mazuri, lazima hayo tuyapongeze, lakini anayofanya mabaya lazima tuyaponde. Ndugu zangu, ninavyoongea hivi, ninamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hotuba yake ya tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2023. Nataka ninukuu kwa mambo aliyeweza kuyatamka na nukuu: nimechagua kikosi kazi ambacho kinazunguka Tanzania na kusikiliza maoni ya kila Mtanzania kuhusu katiba, na maoni hayo yamechukuliwa yaliyo mazuri na kuletewa. Inaonekana kwamba kila kona, kila sehemu wananchi wanahitaji katiba. Ni mwisho kunukuu. Hilo ni jambo la kumshukuru kwa sababu alilitamka ni jambo la kujenga taifa na kutuweka pamoja Watanzania. Kama ameweza kugundua wananchi walioko huko vijijini na wenyewe hizo kikosi kazi wapelekewe ili wakasikilizwe maoni yao wanasema nini. Na uzuri Rais ameweza kutamka waziwazi, Watanzania wanahitaji katiba mpya. Tusipomshukuru takuwa ni wanafiki. Lakini pia nina nukuu tarehe hiyo 11 mwezi wa 9 mwaka 2023, na nukuu: katiba si mali ya wanasiasa, katiba ni mali ya kila Mtanzania. Mwisho wa kunukuu. Na lenyewe tusipompongeza tutakuwa wanafiki. Ameona kwamba hii, amegundua kwamba katiba ni mali ya Watanzania, si mali ya wanasiasa. Mimi ninaweza nikaongeza, sio mali ya Chama cha Mapinduzi na sio mali ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema au CUF au ACT Wazalendo, ni mali ya kila Mtanzania. Ni jambo la kuweza kumshukuru. Yale yanayofanywa na kiongozi wenu mkuu lazima tumpongeze jamani. Sijawahi ona kwamba mtoto amezaliwa mpaka amekuwa anafanyaga mabaya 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 tu mpaka kufa kwake anafanyaga mabaya. Si kweli. Lazima kuna mazuri yanayofanywa. Tuyapongeze yale mazuri yanayofanywa na viongozi wetu, lakini tuyaponde yale mabaya yanayofanywa na viongozi wetu, hususan kwa kutupokonya rasilimali yetu ya Watanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, nataka sasa niongee na katiba, niongelee katiba. Yote aliyeweza kuyasema mazuri rais nimeweza kupongeza, lakini kuna baadhi rais aliyeweza kuyatamka ambayo mimi yalinisikitisha. Sielewi wananchi wengine waliyapokea vipi. Nataka ninukuu: Watanzania hawana elimu ya katiba. Hata ukienda vijijini ukawaambia walete katiba, wataleta ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mwisho kunukuu. Hilo ni jambo ambalo mimi mwanasiasa ninajua kwamba ameongea ni likoje. Haiwezekani watamkie wananchi kwamba wananchi wanahitaji katiba kila kona, Alafu uweze ukaambia wananchi hawana elimu. Mtu hawezi kwenda msalani bila hajabanwa haja, haiwezekani. Mtu ametamka tunahitaji katiba, hakika huyu mtu anaifahamu. Sasa nataka niongee wa Tanzania na kuweza kumshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wanahitaji katiba, tupewe haki yetu kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninajua Chama cha Mapinduzi wamesimamia kiki. Kiki hiyo ni katiba ambayo tunayo, imewapa madaraka makubwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakati wa uchaguzi kutamka chochote na kinatendeka. Wanaelewa kwamba wanazungusha kwamba waelimishwe wananchi ili muda uishe ufike wa uchaguzi, na kusema kwamba wananchi hawana elimu ya katiba, ili tuweze kutumia katiba hiyo kandamizi inampa mamlaka makubwa rais kuweza kutamka chochote wakati wa uchaguzi na kinafanyika. Atumie watu wake wale wale wanaotunyonga wakati wa uchaguzi. Atumie watu wale wale wanaotangaza na kutunyima haki yetu. Hakika wa Tanzania hatutapata viongozi wazuri tunaowataka wananchi, mbali tutapata viongozi wale wanaowataka wa Chama cha Mapinduzi. Wakati tunapata uhuru mwaka 1961 kufikia leo hatujawa na elimu, hatujui katiba ni nini. Takribani miaka mingapi? Leo tunaambiwa kwamba tuingie tusomeshwe ili tuifahamu katiba mpya. Tutatumia penyewe miaka mingapi? Ina maana kati hii tutumie katiba ile ile kandamizi? Haitawezekana. Ninajua mimi nimeumizwa na katiba hii hii, ndio maana nimejitokeza mimi mwaka 2019 nilikuwa miongoni mwa wagombea wa serikali za mtaa walioweza kukatwa majina yao, na tukaambiwa kabisa mambo ya ajabu, mambo ya kipuzi, kwamba hatujui kusoma, hatujui kuandika, hatujui kuhesabu. Tukainguliwa kwamba hatustahili kuomba nafasi hii kwa sababu hatujui kusoma na kuandika na kuhesabu. Namna gani katiba hii inavyotukandamiza vyama vingine? Leo tunaambiwa leo hapa wanapiga kiki iende nyuma ili ufanyike uchaguzi wa katiba ile ile. Wanaotangaza ni wale wale, wanaochakata mambo ya uchaguzi ni wale wale, rais ni yule yule, eh? Mkuu wa wilaya ni yule yule, mkurugenzi ni wale wale. Haitawezekana, hatutapata haki yetu. Ninaiomba kama kuna uwezekano wananchi hawajui katiba, basi yawezekana tukasimamisha uchaguzi, tukasubiri uchaguzi, mchakato wa katiba mpya ufanyike, ndipo tuanze na uchaguzi. Ndugu zangu, Mimi nilijeruhiwa, nikamfuata mtendaji na akaniambia kabisa ana kwa ana kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya mchongo, nipo hapa kwa ajili ya maelekezo. Sitakuwa mjinga namba moja kwa watendaji wote wa Tanzania kuweza kulichagua jina lako. Hebu angalia katiba ilivyo. Maelekezo ya kiongozi yanatekelezwa, kuwapoteza wananchi haki zao, kuwapokonya haki zao wananchi kuchagua viongozi wanaowataka, lakini wanachaguliwa na Chama cha Mapinduzi. Ni katiba mbovu tulionayo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alisema ukiambiwa na mtu ongeza na ya kwako. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema yale anayeambiwa na washauri wake na kile kikosi kazi kuhusu katiba mpya asiyameze yote, mbali ayachambue mengine aongeze na ya kwake, ili tuweze kupata katiba mpya kwa mwafaka. Mimi sipendekezi kwamba tufanye uchaguzi na katiba hii tulionayo. Hata kama nilikuwa nataka kusema sitaweza. Ninaambia wanachama wenzangu, viongozi mlioko juu, tuweze kusimama kudai haki ya katiba. Haya mambo yote mengine ni kiki, ili waweze kutupoteza lengo letu. Kuna mambo mengine yatakuja. Leo hapa yamekuja ya bandari, yametuvuruga kiakili, lakini lengo lao ni muda usonge ili tuweze kutumia katiba hiyo hiyo. Tusimame imara kudai katiba, hata yanayokuja yale mengine madogo madogo ya nini ya kila kitu, ili watupoteze akili yetu, basi tusimamie la katiba mpya. Kwa kumaliza hiyo, nashukuru kwa kuweza kunisikiliza Watanzania kwa ushauri wangu niliotoa ni huo. Asanteni sana.